Tunao mchele wa ziada mwingi, lakini juzi nimeambiwa kuna watu wameagiza mchele nchi za nje, huko bandarini pale wananiambia, waziri wa kilimo, tunaomba kibali cha kuingiza mchele. Sasa najiuliza mara mbili mara tatu, yaani nitoe kibali cha kuingiza mchele wakati na mchele wa kwangu haujanunuliwa? Hivi nakuja jamani? Yaani kuna mambo mengine inabidi tufikirie mara mbili. Mpaka sasa hivi ninavyokuja huku sijaweka mkono, nimeliacha mezani lile faili. Nalisoma, mkono unatetemeka, unasema ah, ngoja nikute kwanza linaendelea kupoa. Lakini mimi ninachojiuliza, kwa nini tuagize mchele nje wakati sisi mchele wetu hapa hauna masoko? Sasa hili linanipa shida kidogo. Hivi ninavyoongea kule Kagera kule Mtukula, wenzetu wa Uganda wana maandamano makubwa, wanataka kuingiza maharage Tanzania. Tulikuwa tumezuia maharage kule, sasa wanataka kuleta maandamano na kuleta fujo. Nimesoma lile faili, tani 46,000 wanataka ziingie za maharage. Sisi hatuna uwezo wa kuzalisha maharage jamani, au hatuna maharage ya kutosha? Nimeliangalia kwa makini, lakini nikasema kwa sababu tarehe 27 tunakutana Arusha, marais wetu wanakutana Arusha, na kwa sababu ya mahusiano mazuri tutaangalia tuwaruhusu kiasi kidogo cha maharage waingize. Lakini mimi nasema sisi maharage ya kwetu yameisha, au huko hakuna maharage? Yapo hayapo? Kwa hiyo haya mambo lazima tuyaangalie kwa mapana na marefu. Nchi yetu hii tumefika mahali tunatumia bilioni 400, bilioni 400 kununua mafuta ya kula, tunaagiza kutoka nchi za nje, wakati Tanzania hapa tuna uwezo wa kulima karanga za kutosha, tuna uwezo wa kulima alizeti ya kutosha, tuna uwezo wa kulima michikichi pale Kigoma na maeneo mengine, tunazo mbegu za pamba, tuna uwezo wa kuwa na viwanda vya kwetu vya kuchakata mafuta, tukaokoa hizo fedha tukazipeleka kwenye maeneo mengine. Najiuliza mara mbili mara tatu, kuna sababu gani ya Watanzania kuagiza mafuta mengi ya kula kutoka nchi za nje wakati tuna uwezo wa kuzalisha hapa kwetu, wakati tungeweza kuwekeza vya kutosha